Yes, bana Diamond Platnumz hivi sasa ndo ameweza kutoka hapa katika viunga vya Mlimani City, na hapa yuko na Haji Manara, yuko na Baba Levo, lakini pia namuona H Baba yuko hapa, Mwijaku, namuona pia Aristote. Maraia ni wengi ambao wako hapa. Nini ambacho nachokijadili ni kuhusiana tu na masuala yao ambayo wametoka kuyazungumza hapa Mlimani City siku ya leo. Angalia suti ambayo Simba amevaa, angalia kiatu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukivaa bwana, suti fulani hivi imenyoka. Yuko na Haji Manara ambapo leo timu yake ya Yanga imeweza kutoa suluhu hapa. Sikiliza haya yanaendelea hapa kuzungumzwa.
Hebu nisaidie, wewe unadhani unitafutie gari?
Bora mliache, bora liache na ndugu yangu.
Eh bana, kwanza Bongo Movie wanamtafuta ndugu yako.
Bongo Movie wanatafuta.
Bwana Bongo Movie watamtafuta.
Wako nje hapo.
Wako wapi?
Nje hapo getini.
Wanatafutaje?
Watakupiga.
Nimewashauri vizuri. Mimi nimetoa ushauri wa kujibrand.
Umewashauri nini? Eh?
Sasa hilo ni kosa. Ushauri wa kujibrand.
Ah, lakini sasa ile umetoa lugha za yani umetoa
Nimewajaribu kuwashauri vitu vigumu.
Tuwaita nyumbu pale pa mwisho pale.
nyumbu unawataji binadamu wenzio.
Nyumbu kwa sababu kuna wengine wana akili, sio wote hawana akili.
Ni kuwajaribu kuwashauri kwa lugha ambayo itawafanya wajue.
Unajua kawaambiaje nani? Hujasikia? Haja
Kawaita
Wala Diamond hahusiki kwenye hili. Baba twenzetu.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ama hadisiwe bwana huyu kawaambia Bongo Movie wanapelekana kama manyumbo.
Utamtoa vipi? Manyumbu. Na editor akaedit vizuri, akaeka nyumbu tena.
Sawa.
Yani
Sasa yeye na ubaya
Wanaingia mtoni.
katukana matusi.
gani?
Sio sawa.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikuelekeze.
Unalizungumziaje Simba hili?
Kama unataka kuwashauri washauri
Nataka nimwelekeze Manara.
Sijui hivyo vitu, sio vitu vangu.
Nataka nikuelekeze Manara.
Sio vitu vyako. Lakini pia unazungumzia vipi siku ya leo?
Mimi kazi pekee ambayo nimeifanya ni kujaribu kuwakumbusha
Ngoja kwanza asiongee.
kwamba wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava wote tunatakiwa tupande thamani sawa. Leo hii umeona Diamond show moja anafanya dola 100,000 ni milioni 230. Juzi nilisema wakasema kama mimi labda naongopa, lakini amenionyesha mikataba. Mimi unajua Diamond sasa hivi tunabishana naye. Huyu hapa shahidi. Sasa hivi akiniambia kitu tunabishana, tunaoneshana mikataba. Sasa Bongo Movie gani analipwa dola laki?
Ah, wapo.
Wa yupi?
Kibao JB.
Yupi? Laki.
Duma, mbona uzungumzi wewe si ulikuwa Bongo Movie?
Unajua 250. Hivi ni Duma au Puma?
Bana siku. Baada ya gari yangu siku hapa.
Tuondoke bana. Wanatakiwa wapande.
Ni Haji Sunday Manara, Baba Levo pamoja na Mwijaku wako hapa Mlimani City, na walikuwa wanafanya mazungumzo mawili matatu utani wa hapa na pale kuhusiana na kauli ambayo Baba Levo aliweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya Bongo Movie. Bongo Movie kuwa na masuala ya kwenda kurundikana sehemu na vitu kama hizo. So Diamond anavyotoka hivi sasa na ndugu zake wa karibu, na sasa hivi anasindikizwa Haji Manara, anasindikizwa kwenye gari yake hapa akiwa anaongozana na Diamond Platnumz, Baba Levo wanamsupport Haji Manara mpaka kwenye gari.
Ziko katika wakati wa Tanzania. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Napigana kila siku na kama sasa nimepata support ya
Anaweza kujitokeza hapa, naona mabodyguard nao wanafanya kazi yao ya kusogeza watu nyuma. Haji Manara anatoa utani wa hapa na pale kuhusiana na vitu ambavyo vilivyokuwa vikiendelea hapa Mlimani City. Namuona kuna vitu ambavyo anamuonesha Simba hapa. Albugatti ametoa kama zawadi hivi au gift kwa mbali nimeiona. Kikosi hiko nacho kinazidi kuondoka baada ya Bugatti kuingia ndani. Mondi hivi sasa ndo huyo anaelekea kwenye gari yake. Mondi ndo huyo anaelekea kwenye gari yake hivi sasa baada ya kumaliza. Angalia sasa kinachoendelea kati ya Mwijaku na Baba Levo, wanatamani kuingia kwenye mbona mnagombania
Mimi nakwenda kwenye gari yangu ya mke wangu.
gari?
Mimi nakwenda kwenye gari ya mke wangu.
Mimi napanda gari ya tajiri.
Sasa mbona kama mnagombania hivi?
Mimi sikomesi, nakwenda kwenye gari ya mke wangu.
Hiyo nafasi Mwijaku anamwambia kwamba Baba Levo anakwenda kuchukua nafasi ya Zuchu kwenye hii gari. Yeye hawezi kupanda RR leo, anasema apandi Rolls Royce, kwamba anamwachia Baba Levo yeye apande. Wanabishana sasa. Mbuta ni kuvute hapa. Zuchu ndo huyo, wanampambania bidada Zuchu aweze kupanda kwenye gari, na Zuchu ndo anaingia hivi sasa na akiongozana na Baba Levo naye ndani. Watu wanakula maisha bwana. Hii ni RR Rolls Royce ambalo Diamond Platnumz analimiliki bwana. So ndio hivyo, endelea kujoin na sisi kupitia YouTube channel yetu inajulikana kama BA.
Kuweka maiki yangu asenge kwa Mandonga.
Unajua kuleta
Nyinyi hapo.